Kama utaipika au utaikaanga vizuri kwa moto mkali, kitimoto ni salama kula hata kama ni mjamzito. Nyama ya nguruwe inatakiwa kukaa kwenye moto kwa muda mrefu na hakikisha inaiva vizuri kabla ya kula. Kwa sababu nyama ya nguruwe ni moja ya nyama yenye bakteria na vijidudu vingine hatari kwa afya ya mama mjamzito na mtoto tumboni. Pia kitimoto ni moja ya nyama yenye mafuta mabaya na kolesterol nyingi ambayo ni hatari kwa afya. Ni muhimu kupunguza mafuta kwenye kitimoto kwa kuyaondoa. Yanaweza kusababisha kupata mawe kwenye kifuko cha nyongo au kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi. Kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi wakati wa ujauzito unaongeza hatari ya kupata matatizo ya kiafya kama vile kujifungua kabla ya wakati, dalili za awali za kifafa cha mimba au kupanda kwa shinikizo la damu. Pia nyama ya nguruwe ina minyoo ya aina mbalimbali, ila ina minyoo hatari.